Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sina Hatia. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo ndoa ya Kauthali ilikuwa inazidi kuwa ngumu siku hadi siku, na kwa sasa ni kama vile ilikuwa ni rasmi Majidi alikuwa anaishi kwa Sandra kama mkewe, hali ambayo ilikuwa inazidi kumuumiza mno Kauthali. Hata rafiki yake Tayana alikuwa ameanza kumchukia sana kwa kuona kwamba yeye ndiyo chanzo cha matatizo haya katika ndoa yake. Tayana leo amekuja huku Mburahati kwa mama yake mzazi na Kauthal, ambaye yeye mpaka sasa hajui kabisa kwamba binti yake alikuwa anapitia magumu sana katika ndoa yake. Ni kitu gani ambacho Tayana amekuja kuzungumza na mama yake na Kauthal? Karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sam Dafur. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mama Kauthali alikuwa ni miongoni mwa wanawake wanaopenda sana dini. Walikuwa wanaijua sana dini ya Kiislamu. Kwake alikuwa anapendelea sana kuona ndoa ya mtoto wake Kauthali ikiwa na amani na sio migogoro. Hata pale ambapo alikuwa anaomba, basi hakuwa anaacha kabisa kuiombea ndoa ya binti yake Kauthali. Mzazi wa kiume wa Kauthali alikwisha fariki miaka mingi iliyopita baada ya kuugua ugonjwa wa korona. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wagonjwa wa mwanzo kabisa ambao nchi iliwahesabia kama sehemu ya maelfu ambao hawa walipoteza maisha. Lakini wakati wa ndoa ya Kauthali alikuwepo na ni yeye ndiye ambaye alifungisha ndoa hiyo. Kauthali alikuwa ni mtoto wa pili kuzaliwa na ndiyo alikuwa akifunga mimba kama sio kitenda mimba. Mbele yake kulikuwa na dada yake ambaye huyu alikuwa ni muuguzi katika hospitali ya Temeke. Hapo ndipo hata Kauthali alikuwa anafanyia kazi kabla ya kuacha na kisha kuingia katika majukumu ya ndoa. Na hiyo ilikuwa ni kama sehemu ya ombi kutoka kwa Majidi, ambapo alikuwa anahitaji mke wake awe ni mtu wa nyumbani ili kusudi aweze kumsaidia mama yake kupiga stori za hapa na pale. Mwanzo kulikuwa na ukakasi kama sio ugumu, kwa sababu mama Kauthali alikuwa anahitaji binti yake aendelee kufanya kazi, lakini sasa baba yake mzazi na Kauthali alisimamia sheria ya mwanamke katika ndoa, na huku alikuwa anasisitiza kwamba mwanamume ndiyo anatakiwa kutafuta na sio mwanamke. Kwa sasa ni vyema kama Kauthali akaacha kazi ili kusudi akaendelee kuhudumia ndoa yake na mumewe. Mama we acha tu. Kwanza kabisa umezungumza na Kauthali kwa siku za hivi karibuni ama? Tayana alikuwa anauliza vile swali. Kusema kweli kabisa hapana. Maana nakumbuka mara ya mwisho kuzungumza naye alisema sijui kutakuwa na tafrija ya kutimiza miaka 4 ya Husna, na mara baada ya hapo hatujazungumza tena mpaka leo. Nampigia simu mara nyingi huwa hapokei, na hata anapopokea tukizungumza sana basi ni dakika 2 ama 3 basi. Kusema kweli kabisa mama, Kauthali ni kama vile anajitenga na dunia, na kama tusipochukua hatua za haraka basi tunaweza kuja kumpoteza mpendwa wetu. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Ni kwa nini unazungumza kama hivyo? Kwani kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mama Kauthali alikuwa anauliza vile swali. Ilibidi sasa Tayana ajilipue kuzungumza kila kitu. Alizungumza kuanzia chanzo cha mgogoro mpaka hali ilivyokuwa kwa sasa. Simulizi yake iliambatana na machozi ambayo hayakuacha kabisa kumtoka Tayana. Kwa sasa mpaka wewe rafiki yake kabisa anakuchukia? Alikuwa anauliza pale mama Kauthali mara baada ya mazungumzo. Ndio kama hivyo mama. Alafu kibaya zaidi ni kwamba Kauthali amekuwa ni mtu wa kujifungia tu ndani. Nimeambiwa kwamba hata mama Majidi ambaye alikuwa ni mshauri wake sasa hivi hawasemezani kabisa mama. Amekuwa ni kama mtu aliyechanganyikiwa, kila mtu anamuona kama msaliti kwake. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Kwanza Kabisa nashukuru sana kwa taarifa mwanangu. Nitazungumza na Kauthari na kisha tuone inakuwaje. Hata hivyo pia nilikuwa na wazo mama. Lakini sasa hilo wazo litategemea na majibu ambayo atakupatia Kauthari siku ambayo utakwenda kuzungumza naye. Alikuwa anazungumza pale Tayana. Wazo gani? Mama Kauthari alikuwa anauliza vile swali. Tayana alimsogelea mpaka kwenye sikio na kumnongoneza kwa zaidi ya dakika 2 nzima na kisha akarejea sehemu ambayo alikuwa amekaa mwanzo. Unataka kusema kwamba Mama Majid ndio ametoa wazo kama hilo? Ndio mama. Na vipi kuhusu Fahan? Yeye anasemaje? Yeye sijazungumza naye mama. Nilipanga nije kwanza kuzungumza na wewe na kisha tuone inakuwaje. Sio wazo baya. Lakini sasa kuhamisha mapenzi kwa mwanaume ambaye wanampenda ni kazi sana. Lakini sawa, wacha kwanza nizungumze na Kauthari tuone itakuwaje. Mara baada ya hapo tutajua kitu gani ambacho tunaweza kufanya. Sawa? Sawa mama. Tayana alikuwa anajibu vile. Jua lilizama na kisha likachomoza tena katika upande wa mashariki mwa Dar es Salaam. Hatimaye bahari ikapokea miale ya jua. Viumbe wapitao katika bahari kama papa, chuchunge na wengine walikuwa wanafurahia sana kuona siku mpya. Binadamu nao kwa sababu walishaona dunia ni ya kwao, basi walianza pilika pilika za kuendelea tu kuishambulia. Waliokwenda katika kuuza na kununua vitu mbalimbali walikuwa wameshaingia mzigoni. Waliokwenda mahospitalini kutazama wagonjwa walishafunga safari. Waliokwenda katika majukumu mengine ya nchi hawakuacha pia kujiongeza. Magari barabarani yalikuwa yanapishana mithili ya kumbikumbi, na kila mtu alikuwa anataka kufika haraka kazini kwake. Ilikuwa ni asubuhi iliyochangamka, asubuhi ya Ijumaa ambayo ilimkuta dada yake na Kauthari ambaye huyo anaitwa Lauthal. Alikuwa nyumbani kwake tu amechoka kutokana na kushinda kazini usiku mzima akihudumia wateja. Mume wake ambaye anaitwa Jumanne alikuwa anajiandaa kuelekea kazini. Alimwacha chumbani na yeye alikuwa sebuleni ili kusudi kumsaidia dada wa kazi kuweka mazingira vizuri. Alikuwa anaendelea tu na usafi, lakini ghafla alishtushwa na simu yake ambayo ilikuwa mezani ikiingia chaji. Nani tena anapiga asubuhi asubuhi jamani? Alikuwa anajiuliza pale tu swali Lauthali, dada mkubwa wa Kauthari, na huku alikuwa anaweka kitambaa pembeni na kusogelea simu. Alipotazama kwenye simu alikuta mpigaji alikuwa ni mama yake mzazi. Hata sijui kanimisi huyu, maana nilivyomsusa hizi siku mbili tatu. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti kidogo na kisha kupokea simu. Ndio nini kunisusa kama hivyo mwanangu jamani? Mama Kauthari alikuwa anauliza pale swali hata kabla ya salamu. Mama, nisamehe tu mwanao. Kusema kweli kabisa mambo yamekuwa ni mengi sana mama yangu. Hata kama mambo yanakuwa ni mengi kiasi gani, lakini sio kwa kunisusa kama hivyo. Lazima ujue kwamba mama yako ni mtu wa muhimu sana katika haya maisha. Usinifanye kuwa mtu wa ziada mwanangu, sawa? Mimi nikasema kwamba niwasuse nyinyi watoto wangu kipindi mnakuwa sijui hata mngekuwa wapi sasa hivi. Jamani mama, nawe ukianza kuzungumza basi nimekuelewa mama yangu. Nipatie mpya basi. Lauthali alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtaka mama yake abadilishe mada. Alikuwa anamjua vizuri kabisa mama yake Bitau kwamba alikuwa ni muongeaji kweli kweli. Hakuwa anaacha kuzungumza pale ambapo anapoona mtu amekwenda kombo. Kinywa chake kingeporomosha maneno na kama asingezuiliwa basi angeendelea kuzungumza tu muda wote. Vipi, ulishazungumza na mdogo wako? Mama Kauthari alikuwa anamuuliza pale swali Lauthali. Kusema kweli kabisa mama, sijazungumza naye muda kidogo. Niliona kulikuwa na missed call zake siku mbili tatu zilizopita, lakini kwa bahati mbaya sikumpigia. Alinipigia muda ambao nilikuwa nafanya operation kwa wagonjwa pale hospitali. Sawa, yote 9 na 10. Je mama? Wote tukutane kwake kesho asubuhi kumchukua mtoto wetu.
Alikuwa anazungumza vile Mama Kauthari, na huku sauti yake ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa na msisitizo kidogo. Lauthali alipigwa na butwa. Hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa mama yake kwamba alikuwa ni mtu mwenye msimamo na ndoa. Muda wote alikuwa anasisitiza kwamba ndoa ni uvumilivu, lakini sasa leo alikuwa anahitaji waende nyumbani kwa Kauthari na kumchukua. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka mama amefikia maamuzi kama haya? Lakini sijakuelewa mama, unamaanisha kitu gani? Lauthali alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anatupa jicho katika korido. Alimuona mume wake alikuwa amesimama. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anamsubiri amalize kuzungumza na simu. Ilibidi sasa Lauthali amkatize kwanza mama yake. Samahani kidogo mama, nazungumza na mume wangu mara moja, alafu nakurudia sasa hivi tu. Alikuwa anazungumza vile Lauthali na kisha alikata simu, akarudisha macho kwa Jumanne ambaye ni mumewe. Bibi, ndio tayari kwa ajili ya mtoko au? Ya mke wangu, naondoka sasa hivi, lakini usisahau kwenda katika ibada. Kumbuka kwamba leo ni Ijumaa. Nilikuwa nishasahau mwenzako. Hata hivyo nitakwenda. Kwa sasa nitegemee saa ngapi leo narudi? Muda wote tu narudi. Sina muda mwafaka. Lakini naamini by saa 10 jioni naweza kuwa nimesharejea. Aisha yuko wapi? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Aisha alikuwa ni mfanyakazi wao hapa nyumbani, ama dada wa kazi kwa lugha nyepesi. Vijana wa hovyo wanamuita Big Tatu. Alikuwa ni mrefu na mwenye macho yaliyoingia ndani. Weusi unaong'aa pamoja na pua ndefu vilikuwa vinamfanya awe msichana mrembo sana. Nafikiri kwamba atakuwa nje anasafisha mazingira. Ulikuwa na mazungumzo naye, labda nikuitie? No, hapana. Nitazungumza naye hata baadaye. Kama yuko nje anafanya usafi basi hakuna shida. Alikuwa anazungumza vile Jumanne na kisha akamsogelea mke wake Lauthali na kumshika kiuno kidogo kimahaba. Mkono wake ulimsisimua kweli kweli mwili wake Lauthali, ambaye aling'ata mdomo na kujiliza kimahaba. Naipenda sana hiyo sauti yako baby. Lakini sio kwa sasa. Sasa ni muda wa kazi. Jumanne alikuwa anazungumza vile na kuweka matani kidogo, na huku alikuwa anaondoka. Hii ilikuwa ni ndoa ya Lauthali pamoja na mumewe Jumanne. Miaka miwili ya ndoa yao hakukuwa na ugomvi wala misukosuko yoyote. Ingawaji walikuwa hawajabahatika bado kupata mtoto, lakini walikuwa naishi kwa amani sana. Walikuwa wanacheka kwa pamoja, walikuwa wanalia kwa pamoja pia. Na pale kwenye huzuni basi mmoja angechukua kiganja chake na kumfuta machozi mwenzie. Wanandoa hawa walikuwa ni watu wa mfano. Walikuwa ni sehemu ya wanandoa ambao hata kazini kwao walikuwa wanatamaniwa mno, kwa sababu walikuwa wanafanya kazi katika kituo kimoja. Msemo wa kwamba ndege wafananao huruka pamoja kwao ulikuwa unatimia. Lauthali hakuwa ni mkaidi wala mjuzi mbele ya Jumanne ambaye ni mume wake wa ndoa. Vivyo hivyo kwa Jumanne hakuwa ni mkaidi mbele ya mke wake Lauthali. Mara baada ya kuagana na mume wake, Lauthali akarejea tena simu yake na kumpigia mama yake mzazi ili kusudi apate kujua vizuri kile ambacho alikuwa amekianzisha kuzungumza na kisha kikaishia njiani. Mama, kwani kuna kitu gani maana umenipatia mate mengi mdomoni wala sijaelewa? Ndugu yako huku amekuwa ni mtu wa kupigwa tu mwanangu. Siku zote anaumizwa na kunyanyaswa tu. Hakuna kitu chochote ambacho atafanya asigombwe na mume wake. Kibaya zaidi ni kwamba anafulishwa mpaka mashuka kutoka kwa mchipuko wa mume wake. Na hilo tisa tu. Ehe. Kumbe ni kwamba kama ikitokea siku Majid amekasirikiwa na mchipuko wake, basi inalazimika Kauthali aende akamwombe msamaha kwa huyo mchipuko wake. Mama Kauthali alikuwa anazungumza vile kisha kuweka kituo. Mama, hebu ngoja kwanza. Ni kwamba mimi ndio sijaelewa kile ambacho umezungumza au? Umeelewa sana tu. Na tena sana haswa. Unajua mama, mimi sijawasiliana nao kwa muda kidogo sasa. Tangu nisikie kwamba amefanya birthday ya kisirisiri na binti yake. Nikajikuta nimechukizwa tu kwa sababu niliona kama vile hakuona umuhimu wa kunialika mimi. Kwa hivyo kutokea kipindi hicho mpaka leo sijazungumza naye. Lauthal alikuwa anazungumza vile. Kimya kilipita Na kila mtu ni kama vile alikuwa anafikiria kitu gani cha kuzungumza ili kusudi kufika tamati ya mazungumzo yao. Mama Kauthari akazungumza. Kauthari wakati wa birthday ya Husna alikuwa katika aibu kubwa sana ya ndoa yake, kwa sababu siku hiyo pia alikuwa anatakiwa kwenda kuomba msamaha kwa huyo mchepuko wa mume wake. Ndiyo hiyo siku ya kuzaliwa ipite. Kwa sasa usione kwamba alikutenga mwanangu, lakini kulikuwa na sababu kubwa tu nyuma ya pazia. Mungu wangu. Jamani mama, mbona shemeji Majid kawa mnyama kiasi kama hivyo? Kwa sasa mama, hapa tunafanyaje? Maana sisi ndio familia. Na hili naweza kusema kwamba ni jambo letu wenyewe. Tusipoziba ufa basi tutajikuta tunajenga ukuta. Lauthari alikuwa anazungumza vile. Sasa hivi naambia kwamba Kauthari hata simu hashiki. Hataki kabisa hata mawasiliano na mtu. Maana yake ni kwamba anahitaji kujitenga na dunia. Unafikiri kwamba ni kitu gani ambacho kitaendelea kama tukimwacha aendelee kuishi kama hivyo? Kama sio kumpoteza mtoto wetu itakuwa ni nini? Alikuwa anazungumza vile mama Kauthari. Nimekuelewa vizuri kabisa mama. Basi wacha mume wangu arudi baadaye nimshirikishe ile jambo. Alafu kesho mapema tu tutafika pale nyumbani kwake. Nitakupitia pia na wewe, hata sijui nikupigie tu simu. Hata sielewi kusema kweli kabisa mama. Hata usinipitie kabisa mwanangu. Mie mtanikuta pale pale asubuhi mapema. Kama kamchoka mtoto wetu ni bora talaka itolewe. Hakuna haja ya kumtesa mtu kama humpendi. Ni kweli kabisa mama, kwani kuachana shingapi? Asing'ang'anie sehemu ambayo anateswa bwana. Alikuwa anazungumza pale Lauthari. Walizungumza mpaka mwisho kabisa, na huku walikuwa wanapanga kwamba siku ambayo ingefuata, yani kesho, basi wangeelekea nyumbani kwa Kauthari, lengo likiwa ni kumchukua ama kudai talaka kwa namna yoyote ile. Kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika ndoa ya Kauthari kilikuwa kinamchukiza kila mmoja, wakiwa kama sehemu ya familia. Jioni ilikuwa imechangamka kidogo, kiubaridi kilikuwa kimekumbata maeneo mengi ya Dar es Salaam. Lakini sasa kiubaridi hicho hakikufanya watu mbalimbali wasifanye mambo yao. Kama inavyojulikana kwamba siku za mwisho za juma huchangamka, ndivyo ilivyokuwa kwa Ijumaa hii ya leo pia. Lisha ya jioni ya leo kuwa imechangamka, lakini kwa Kauthari ilikuwa imepoa mno. Alikuwa chumbani kwake tu anachezea mto. Macho yake yalikuwa yamejaa machozi ambayo yalikuwa yanadondokea katika ule mto. Kila pale ambapo alikuwa anayafuta machozi ndivyo yalikuwa yanazidi kuongezeka. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba ni kitu gani afanye ili kusudi kurudisha furaha ndani ya ndoa yake. Mbona dada yake Rauthali ndoa yake ilikuwa haina kabisa dosari? Ama amroge Majid? Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Kauthari, maswali ambayo ndiyo yalikuwa yanapita katika kichwa chake. Na kama nitamroga naamini kabisa kwamba itakuwa vizuri, lakini hiyo itakuwa ni shiriki. Namshirikisha Mungu na sijawahi fanya kama hivyo. Lakini sasa ni vipi kama nitamroga alafu nikaja kukosea masharti? Majid wangu si atakufa kweli? Au mimi nakosea wapi? Ama ndo kusema kwamba nimependa sana? Hapana, kupenda sio tatizo. Kwa sababu kama ningekuwa sijampenda hilo ndio lingekuwa ni tatizo. Ama nizungumze na Majid alafu nimuombe kwamba bora moyo tu Sandra ili kusudi tuwe tunakaa kama wake wenza kwa amani. Alafu atakuwa analala na kila mtu kwa zamzamu. Ni wazo zuri. Lakini sasa hata ni Kauthari alikuwa amezama kwenye dimbwi la mawazo. Alikuwa analazimisha kichwa chake katika mawazo na maswali. Lakini sasa hata kabla hajamaliza kujiuliza maswali, mlango wa chumba chake ulikuwa unagonga. Alikuwa anajiandaa kuinuka ili kusudi kwenda kufungua. Aliona mlango ulikuwa unafunguliwa na mtoto wake Husna alikuwa anaingia ndani, na huku alikuwa ameshikilia sahani ya chakula. Nani amekuambia uingie ndani kwangu bila ruhusa, Husna? Kauthari alikuwa anauliza pale swali kwa kufoka. Siku hii alikuwa ni mkali.
Sura yake ilikuwa imebeba hasira mbele ya mwanae. Ile hali siku za nyuma walikuwa wamemzoesha kuingia tu bila hata kusema kwamba alikuwa anaingia. Haraka sana Husna aligeuka ili kusudi aweze kutoka nje na kisha kugonga tena mlango na kuambia kwamba aingie. Lakini kabla hata hajageuka vizuri, mama yake alikuwa ameshamshika mguu wake na kumvuta kwa nguvu. Alikuwa anamvuta mashavu na huku alikuwa anamuuliza kwa hasira kana kwamba alikuwa anazungumza na mtu mzima. Na kuuliza swali, nani kakwambia uingie ndani bila kugonga? Alafu mtoto, unajua baba yako ananitesa eh? Unajua baba yako ananiumiza kiasi gani? Ananiliza tu kila siku. Ona hata nilivyokonda, ona. Huu mwili haujawahi kuwa wa kwangu mimi. Kauthari alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamtikisa mtoto wake ambaye huyu alikuwa analia tu. Hata yeye hasira hakuwa anaweza kuzizuia. Hakujali kabisa kama yule alikuwa ni mtoto wake au la. Maumivu ambayo alikuwa nayo Kauthari aliona kwamba anapaswa kummalizia mtoto wake Husna. Akajikuta alikuwa anampiga vibao kama viwili vitatu na kisha kumsukuma. Husna aliomba mpaka ukutani ambako alijibamiza katika kichwa chake. Damu zikaanza kumtoka. Lakini Kauthari hakujali kabisa. Ndio kwanza alikuwa mkali. Toka nje mbwa kabisa wewe. Na siku nyingine ukiingia humu ndani uwe na adabu. Baba yako ananiumiza kila siku alafu na wanataka kunipanda kichwani. Shenzi kabisa wewe. Alikuwa anazidi kufoka vile Kauthari. Sahani ya chakula ambayo ilikuwa chini aliipiga tena. Husna hakuona kabisa kama ile sehemu ilikuwa na amani kwake. Ingawaje alikuwa amemzoea mama yake kwamba alikuwa ni mpole, lakini siku hii ya leo alikuwa amebadilika kabisa. Aliondoka zake nje na huku alikuwa analia. Hakuamini kabisa kwamba eti mama yake mzazi ambaye alikuwa anampenda na siku zote kumchukulia kama mama bora kabisa kwake, eti leo alikuwa anamnyanyasa kiasi kama kile. Mara baada ya Husna kuondoka, Kauthari alikwenda kufunga mlango. Alianza kulia tu ndani kujutia kile ambacho alikuwa amekifanya. Ni kama vile pepo lilikuwa ndani ya mwili wake. Lakini haya yote yalikuwa yamesababisha na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa Majidi. Ni kama tu wahenga walivyosema kwamba hata watu wabaya walishawahi kuwa wema. Hicho ndicho pia ambacho kilikuwa kinamkuta Kauthari, kwa sababu mapenzi kwa mtoto wake aliyatoa kabisa, kisa tu Majidi alikuwa anamuumiza. Yeye alikuwa amembadilisha kutoka kuwa mwanamke bora wa ndoa yake mpaka kuwa mwanamke katili kwa mtoto wake. Alikuwa anajichukia sana hata yeye. Kauthari alijiondosha kitandani na kisha kuanza kulia. Alikuwa analia tu na huku alikuwa anamuomba Mungu ambadilishe arudi kuwa kama zamani. Alikuwa anamuomba sana Mungu wake ambadilishe awe mke bora katika maisha yake. Naomba sana Mungu wangu nifanye nimpende mtoto wangu. Ona sasa namtesa na hana sababu yoyote ya kuteswa. Lakini sasa nitafanyaje kama hasira nashindwa kuzimiliki baba? Ni kwa nini lakini Mungu wangu unashindwa kabisa kumbadilisha mume wangu Majidi? Ni kwa nini? Alikuwa anazungumza vile kwa kulalamika Kauthari, na huku machozi alikuwa anamtoka. Matendo yote ambayo alikuwa ameyafanya muda mfupi uliopita kwa mtoto wake yalikuwa ni sehemu ya majuto kwake. Yalikuwa ni mambo ambayo ndani ya nafsi yake yalikuwa yanamuumiza sana. Mtoto Husna mara baada ya kuchezea kichapo alipiga hatua mpaka sebuleni ambako alimkuta bibi yake alikuwa anakula chakula na huku macho yalikuwa katika TV. Bibi, vipi tena unalia nini? Ui jamani, na mbona damu tena kichwani? Mama Majidi alikuwa anauliza vile swali. Mama kanipiga bibi. Kwa nini kakupiga? Sijui bibi. Mimi nimeingia tu na kumpa chakula na shangaa ananisukuma na kunipigisha ukutani. Mungu wangu. We Kauthari. Kauthari, mama Husna. Mama Majidi alikuwa anaita vile huku alikuwa anakwenda kugonga mlango wa chumbani kwa Kauthari ili kusudi aweze kufungua mlango, lakini mlango haukufunguliwa kabisa. Na sio kwamba Kauthari hakuwa anasikia kwamba mlango ulikuwa unagongwa, alikuwa anasikia vizuri kabisa, lakini sasa alikuwa anaona kwamba anakwenda kuonekana ni mwanamke asiyekuwa na malezi bora kwa mtoto wake. Alikuwa anajua na kwamba anakwenda kukosolewa kwa kile ambacho amekifanya. Kwa sasa, ili kuepusha yote kwa upande wake, Ilibidi akae kimya tu bila hata kuzungumza lolote. Mama Majidi aliita mpaka alipochoka mwenyewe. Mwisho akarejea tu sebuleni kwa Husna na kumtafutia bandage pamoja na dawa ya kukausha damu. Mara baada ya kumsafisha damu na kisha akamfunga na bandage. Siku zote upendo usipothaminiwa huwa unageuka na kuwa chuki. Yote kayataka Majidi haya. Ni kwa nini huyu mtoto anafanya nyumba isiyo na amani kabisa kama hivi? Ni kwa nini? Alikuwa anazungumza vile Mama Majidi kwa uchungu mkubwa mno. Roho pamoja na moyo wake viliingia katika maumivu makubwa mno, kwa sababu hakuwa anapenda kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Katika moja ya hoteli kubwa hapa Dar es Salaam, anaonekana Majidi akiwa amevaa pensi pembeni ya bwawa la kuogelea. Miguu yake ilikuwa ndani ya bwawa lile ambalo lilikuwa limebadilika rangi kutoka rangi ya bluu kama ambavyo lilikuwa linaonekana wakati wa mchana na sasa kuwa bwawa la pinki na jekundu. Taa maalum ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya hilo bwawa ndizo zilikuwa zimebadilisha rangi ya maji. Mgongoni mwake Bwana Majidi kulikuwa na Sandra ambaye huyu alikuwa amemshikilia tu kifuani, naye alikuwa anaona raha kila pale ambapo alikuwa anashikwa. Moyo wake ulikuwa umesawazika kweli kweli. Alikuwa anajiona wazi kabisa kwamba alikuwa amefika sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kufika. Vipi baby? Niambie ni kitu gani ambacho nahitaji nikupatie? Alikuwa anazungumza vile Majid kwa sauti ya mahaba. Akamtazama Sandra na kisha mkono wake wa kulia ulitoa katika shavu la huyu mrembo na kupata kisi moja nzito. Kusema ukweli kabisa baby, hata sijui niseme nahitaji kitu gani, lakini kile ambacho nahitaji ni mtoto baby. Alikuwa anazungumza vile Sandra mara baada ya kisi kupita. Unasema ukweli kabisa mpenzi, unahitaji mtoto eh? Ndio baby. Kusema kweli kabisa natamani sana kubeba ujauzito wako baby, hasa katika wakati kama huu na hili baridi la kipupwe, basi mimba ndo itaingia vizuri kabisa. Ah, baby unanichekesha bwana. Na hakuna chochote kingine ambacho nahitaji nikupatie tofauti na hicho. Kingine, yes baby, nimekumbuka. Nahitaji unifungulie duka la nguo, kwa sababu kusema kweli kabisa nimechoka kukaa peke yangu pale nyumbani. Wakati wewe unapokuwa kazini, basi na mimi niwe katika duka langu la nguo. Unajua pale ambapo unakuwa kazini, mimi naona kama nimetengwa kabisa na dunia. Sandra alikuwa anazungumza vile kwa mahaba mazito kabisa. Sauti yake haikuwa ni sauti ya Burna Boy, ilikuwa ni kama sauti ya Wema Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006. Alikuwa anazungumza kwa mahaba kweli kweli Sandra, na kila pale ambapo alikuwa anazungumza basi lazima mwili wake Majid umsisimke. Basi hilo limekwisha kabisa mpenzi. Si kama milioni ngapi hivi? Inategemea na tu baby na wewe una milioni ngapi. Lakini hata zikipatikana milioni 50 tunaweza kuanzisha. Basi hakuna shida kabisa baby. Majidi alikuwa anazungumza vile, na huo ndio ulikuwa ni upande wa shilingi ya mapenzi ya ndoa ya Kauthar. Wakati yeye kila siku akiwa analia na kumnyanyasa mtoto wake Husna na nyumbani kwake, mume wake Majidi hata hakuwa na habari na familia yake. Hakuwa anajua kabisa ilikuwa inaendelea vipi, ni kitu gani ambacho kimepungua nyumbani zaidi ya kula bata tu vile ambavyo alikuwa anahitaji yeye. Wakati Kauthar anaacha kazi ya udaktari kwa ajili ya kuisimamia vizuri ndoa yake, ndio muda ambao Sandra alikuwa anaomba pesa ili kusudi kuingia katika biashara ya kuuza nguo. Akili kumkichwa na Sandra alikuwa anazo haswa. Alikuwa anajua vizuri namna gani ya kumteka Majid kimapenzi, na sio tu kitandani, bali mpaka katika maisha ya kawaida. Mtoto wa kike atasema anahitaji kitu gani alafu Majid asitoe? Zawadi zote ambazo Kauthar alikuwa anapewa katika siku za mwanzo kabisa kwa ndoa yake, zote kwa sasa alikuwa anapewa Sandra. Tukielekea tena upande wa pili, huko kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea.
Nimekuja mama, lakini kusema kweli kabisa naweza kusema kwamba ujio wangu sio wa amani kama ambavyo ilikuwa hapo kabla. Sauti ya Tayana ilisikika wakati akiwa amekaa katika sofa nyumbani kwa Mama Sandra Kinondoni, Dar es Salaam. Alikuwa amekuja mahali hapa kwa lengo moja tu la kumtaka Mama Sandra amweleze mtoto wake kama ikiwezekana basi aachane kabisa na Majidi ambaye alikuwa ni mume wa mtu. Leo kuna kitu gani tena mwanangu? Mama Sandra alikuwa anauliza pale swali. Kusema kweli kabisa mama, mtoto wako anaharibu ndoa ya rafiki yetu. Anaiharibu kabisa furaha ya Kauthari. Kauthari hana baya lolote ambalo amemtendea, lakini anashindwa kabisa kumwonea huruma. Mama, mbona wanaume wako wengi kabisa huko nje? Ni kwa nini naye asitafute mwanaume wake kwa ajili ya kupendana naye? Alikuwa anauliza pale swali Tayana kwa sauti ambayo ilikuwa na hisia kali. Tayana alikuwa anaamini kabisa kwamba hiki ambacho alikuwa anazungumza kingekuwa na maana kubwa sana kwa mama yake na Sandra. Lakini sasa hakufahamu kwamba siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka, na kumbe Sandra tabia zake alikuwa amerithi huku kwa mama yake. Kwa sasa wewe mtoto kutoka kwako Bunju huko mpaka hapa Kinondoni, nikajua kwamba labda umekuja kwa ajili ya taarifa nzuri za ndoa ya mwanangu na huyo mwanamume, na kumbe umeleta upuuzi wako hapa eh? Mama Sandra alikuwa anazungumza vile. Mama, mimi najua unasema kwamba ni upuuzi kwa sababu haupo katika upande wako wala haupo katika upande wa familia yako. Lakini mwanaume anauma sana mama. Kitu ambacho anapitia Kauthari sio kizuri hata kidogo. Kwa hivyo nilikuwa naomba uzungumze na Sandra kwa sababu wewe ni mama yake mzazi. Mwambie kwamba kitu ambacho anafanya sio kizuri. Hebu vaeni roho ya Kauthari mama, hata kidogo, japo kwa sekunde moja tumuone jinsi gani ambavyo anajisikia. Bwana kwani wakati unakuja umeingilia mlango gani? Mbona unanipigia makelele? Eti nyoko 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 nyoko. Unajua anakosa kitu gani kwa mke wake mpaka amemfuata Sandra huyo mwanaume? Alafu wewe ni nani katika hiyo ndoa? Unahusika vipi na hiyo ndoa? Ama na wewe unamtaka huyo Majidi? Mama Sandra alikuwa anazungumza vile. Aliendelea kushusha matusi ya reja reja kwa Tayana. Tayana hasira zilimpanda mno. Alikuwa anatamani kumpiga hata vibao huyu mwanamke mwembamba aliyekuwa na shingo ndefu, macho yaliyomtoka na ngozi ya kahawia. Lakini alikuwa anajizuia tu. Mama, sitegemei kabisa kama kesho ama kesho kutwa lolote baya litakalotokea kwa Sandra utakuja kunitafuta mimi nije nitatue kama ulivyonitafuta mwanzo. Mimi naondoka. Lakini tambua wazi kabisa kwamba karma ipo na inaishi siku zote. Kila laheri. Alikuwa anazungumza vile Tayana na kisha aliondoka zake mahali pale, na huku alikuwa na hasira mno. Nenda huko mwanaharamu wewe. Miguu imekupinda utadhani panzi hapa. Mwenzako anapewa vinono na wewe umeanza kutamani tayari. Mama Sandra alikuwa anazungumza pale kwa kebei. Tabasamu lilikuwa katika uso wake. Hakujali kabisa wala kuona aibu kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Yeye alikuwa amesimama tu katika upande wa mtoto wake Sandra bila kufikiria mara mbili mbili kwamba kile ambacho mtoto wake alikuwa anafanya kilikuwa ni sahihi ama hakikuwa ni sahihi. Hatimaye asubuhi ya siku iliyofuata ilitia nanga. Ilikuwa ni majira ya saa 2:30 za asubuhi. Majidi alikuwa anawasili nyumbani kwake tangu alipoondoka wiki moja iliyopita. Alisogeza gari yake katika eneo la maegesho na kisha alishuka. Hatua kama 4 zilitosha kusimama na kukumbuka kitu ambacho alikuwa amekisahau katika gari. Akarejea kwenye gari na kisha kufungua mlango wa buti, akatoa furushi la nguo. Alifunga buti na kisha kufuata mlango wa kuingilia ndani ambako alimkuta mama yake mzazi akiwa anafanya usafi. Vipi mama, huyo mshenzi yupo? Alikuwa anauliza pale swali Majidi bila hata kumsalimia mama yake, na ukizingatia kwamba wiki nzima hakuwa amefika hapa nyumbani. Majidi, mimi na wewe tunafanana siku hizi, si ndio?
Mama Majidi alikuwa anauliza vile swali. Kwa nini unauliza swali kama hilo mama? Mimi ni nani kwako Majidi? Usiulize maswali ya kipuuzi basi mama. Kwa sasa wewe unaondoka hapa nyumbani kwa zaidi ya wiki nzima, alafu unarejea hapa huna hata salamu kwa mzazi wako. Unaingia tu katika maswali Majidi, hii maana yake nini? Mama nawe ushaanza kujiona sasa. Okay, shikamoo. Ufurahie basi hiyo shikamoo. Majidi alikuwa anazungumza vile huku macho yake alikuwa katika korido, alikuwa anatazama mlango wa kuelekea chumbani. Mama Majidi alipatwa na hasira kubwa mno. Ni wazi kabisa kwamba hakuwa anapendezwa na tabia za mtoto wake, hasa tabia hii ya kiburi ambayo alikuwa nayo. Kwa sauti ya upole akazungumza, kwa sababu nilikulea peke yangu, nikataabika na wewe katika mvua usiku na mchana, nikakusomesha shule na ukapata kazi ya askari. Ndio maana unanifanyia kama hivi Majidi, ama kuna kitu kingine? Ipo wapi sasa thamani yangu mimi kama mama kwako? Yupo wapi yule Majidi ambaye siku zote nilikuwa namsisitiza kwamba soma mwanangu, uje upate kazi ili uje unikomboe mama yako? Majidi, ina maana kwamba ukombozi ambao nilikuwa nakusisitiza siku zote ndio huu, si ndio? Alikuwa anazungumza vile mama Majidi. Sauti yake ilikuwa inaambatana na kitetemeshi ndani yake. Macho yake alikuwa anashindwa kabisa kuvumilia kile ambacho alikuwa anazungumza. Hata machozi moja baada ya jingine likaanza kudondoka chini. Mama huyu alikuwa hajawahi kabisa kulia bila kupigwa tangu Majid akiwa mkubwa. Lakini leo hii mtoto wake wa kumzaa alikuwa anamdondosha machozi. Niambie sasa baba yangu, ni wapi ambako mama yako nimekukosea, labda nijirekebishe, ama nirudi tena nyuma miaka 27 iliyopita alafu nikutupe kama ambavyo nilipanga kukutupa? Niambie Majidi, kwa sababu nikisema nianze kukusimulia yote ambayo nimepitia, basi sidhani kabisa kama utakaa na ukanidharau hata siku moja. Sidhani kabisa hata kuna siku utakaa ukashindwa kabisa kunisikiliza, kama tu nitakusimulia yote niliyopitia miaka 27 nyuma. Majidi mwanangu, hata kama unaniona kwamba sina thamani tena kwako, lakini ukweli ni kwamba mama yako nilikulea katika mazingira magumu sana, mazingira ambayo basi nenda tu baba, dunia ndio itakufunza. Alikuwa anazungumza pale mama Majidi akiwa anashindwa kabisa kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Mdomo wake ulishindwa kabisa kuendelea kuzungumza. Maumivu ya moyo ambayo alikuwa anapitia yalikuwa ni makubwa mno, yalifanya ashindwe kabisa kuzalisha maneno mapya. Kila kauli ambayo alikuwa anataka kuitoa katika mdomo wake kwenda kwa Majidi ilikuwa anafanya anadondosha machozi, na machozi yalikuwa yanaambatana na maumivu makali. Mama, kwani mimi kosa langu hapa ni lipi? Mimi simpendi kabisa huyu mwanamke. Unataka nianze kulazimisha moyo nimpende ama nijifosi kwamba nampenda wakati ukweli sio huo? Mimi simpendi. Halafu mama, na kuhusu hiyo historia yako ya maisha ambayo unanisimulia, hata hainihusu kabisa mimi. Mimi nachojua. Alikuwa anazungumza pale Majidi, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Kauthari alikuwa ameshafika mahali pale. Alikuwa ameyasikiliza mazungumzo yale yote kati ya mtu na mama yake tangu akiwa chumbani, na alisikia vizuri kabisa jinsi ambavyo mama Majidi alikuwa anamlalamikia mtoto wake kwamba alikuwa na tabia chafu. Kwa sasa alitoka chumbani na kufika hapa sebuleni. Na wewe mpuuzi ndio umesababisha haya yote. Majidi alimgeukia Kauthari na kuendelea kushusha lawama. Kauthari anakosa lolote Majidi? Anakosa hata moja, kwa sababu yeye ni mwanamke bora anayetetea ndoa yake. Kauthari yuko hapa kwa lengo la kulinda amani ya moyo wake Majidi. Lakini hivi sasa inafika hatua ananichukia mpaka mimi mama mkwe wake.
ambaye mwanzo alikuwa ananipenda Majidi, mpaka mtoto wako pia anamchukia. Majidi, wewe upo tu, hakuna chochote ambacho unajali. Mama Majidi alikuwa anazungumza tena huku alikuwa analia. Kuchukia kwake ni kitu cha kawaida tu mama. Kama angekuwa na upendo wa dhati asingechukia. Ni kwa nini anachukia sasa? Jibu ni kwamba anachukia kwa sababu hana upendo wa dhati. Majidi alikuwa anazungumza vile kwa kujidai kabisa. Alikuwa anajiweka katika kundi la wajuaji. Kauthari aliona kwamba ule ndio ulikuwa ni mwanga wa yeye kuzungumza ya moyoni. Aliona kwamba alikuwa anapaswa kuzungumza kile ambacho kingeweka moyo wake kuwa huru. Kwa sasa akiwa katika dimbwi la machozi alianza kuzungumza. Ni kweli kabisa Majidi, mimi sina kabisa mapenzi ya dhati kwako. Wala sina mapenzi ya dhati kabisa kwa mtoto wangu Husna. Majidi, mimi ni mwanamke wa tofauti kabisa kuliko wanawake wote katika huu ulimwengu, na kuambia kweli kabisa. Na sio kwamba najisifia, lakini nataka nikwambie ukweli ambao hakuna mtu yoyote anaweza kukuambia kwa sasa. Mimi ni mwanamke ambaye nimeweza kuvumilia kila aina ya maumivu na masengenyo yote kutoka nje. Sijawasiliana na familia yangu Majid kwa miezi miwili sasa. Hakuna hata mmoja ambaye anajua ni kitu gani ambacho napitia katika ndoa yangu. Yote ni kwa sababu yako Majid. Yote ni kwa sababu yako na kulindia heshima yako, nikiamini kabisa kwamba siku mbili tatu mbele utabadilika na kuwa mwanaume bora kama mwanzo. Nateseka Majid, nateseka, lakini yote nalinda amani ya ndoa, nalinda heshima yako pia. Sitaki nianze kumweleza kila mtu kile ambacho unafanya. Watu wataanza kukudharau na kuona wewe ni mwanaume wa hovyo. Na sipo tayari kabisa kuona mume wangu anaonekana mbaya kwa watu. Lakini kwako leo naonekana kwamba sina kabisa mapenzi ya dhati kweli. Hebu jiulize swali Majidi. Ni mwanamke gani katika hii dunia ambaye anaweza kwenda kwa mchepuko wa mume wake wa ndoa alafu akamwomba msamaha na akamwombea msamaha mume wake pia kwa kumkosea huyo mchepuko? Ni nani? Lakini Kauthari mtoto wa Bitao, nilifanya kwa sababu nakupenda. Nilifanya kwa sababu natamani kuendelea kubaki na mume wangu wa ndoa. Ni nani anaweza kufanya kama hivyo Majidi? Sikutaka kumfanya mtoto wetu Husna asiwe na furaha mbele yangu na mbele yako pia. Na ndio maana nikaficha kila aina ya maumivu yaliyokuwa yananisumbua katika moyo wangu. Sikuwa tayari kabisa kukufanya uonekane kwamba sio baba bora kwake. Ndio maana kila siku mimi nakulinda Majid, kila pale ambapo mtoto ananiuliza maswali kwamba baba ni kwa nini amekuwa ni mkali. Siko tayari kabisa kubadikiza chuki mtoto akuone wewe ni baba mbaya. Lakini leo unasema kwamba mimi sina mapenzi ya dhati. Hivi unamzungumzia Kauthari ambaye ndio unasema kwamba sina mapenzi ya dhati, ama kuna mtu mwingine unamuelezea hapa Majid? Kauthari alikuwa anazidi kuzungumza vile, lakini kufika hapo akaweka nukta. Uso wake wote ulikuwa umelowana na machozi. Kile ambacho kilikuwa kinamuumiza muda wote ndani ya moyo wake aliamua kukiweka wazi. Lakini sasa hilo halikufanya Majid abadilishe msimamo wake. Ndio kwanza alikuwa anajiona mwamba. Nyote hapa ndani mko chini yangu mimi. Mimi ndio najua kila mtu anakula kitu gani hapa, ninafanya kitu gani na ni kwa nini. Hakuna hata mmoja anayetakiwa kudiriki kuhoji chochote ambacho nafanya. Alafu na wewe upo hapa kama mbwa tu ama kama paka tu. Utalinda hii nyumba na kufanya usafi siku zote. Full stop. Na nisikia mtu anazungumza zungumza tena hapa. Majidi alikuwa anazungumza pale kwa kufoka na kisha aliweka furushi la nguo chini na kuelekea chumbani. Kauthari alimtazama huyu mama mkwe wake. Akameza fundo kubwa la mate na kisha akazungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira. Nimepanga Kumuua Majidi mama. Sina hatia. Ni mume wangu tu ametaka mwenyewe nimuue. Kwa hivyo katika hili utanisamehe sana mama. Alikuwa anazungumza vile Kauthari, na hiyo ilikuwa ni kauli ambayo alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Na tena mara baada ya kuzungumza kauli hiyo aliondoka zake mbele ya mama yake na Majidi. Alipiga hatua mpaka chumbani kwa mtoto wake Husna. Mama Majidi alibaki alikuwa anatetemeka. Nguvu zake zilikuwa zimemwishia. Hakujua kabisa yeye kama mzazi achukue maamuzi gani juu ya kile ambacho alikuwa ameambiwa. Pumzi zilikuwa zinamwenda kwa kasi. Alikuwa katika dimbwi zito kweli kweli la mawazo. Alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini alikuwa ameambiwa kauli kama hiyo. Maswali yake hayakuwa yanampatia majibu kamili. Ghafla mlango ulifunguliwa. Macho yake yalisafiri mpaka katika mlango. Alikutana na sura ya mamake mzazi na Kauthari, ambaye huyu alikuwa ameongozana na mtoto wake mkubwa Lauthal, mume wake Jumanne, pamoja na Tayana. Wote walikuwa wamekuja mahali hapa kwa ajili ya kumchukua Kauthari nyumbani kwa Majid kama ambavyo alikuwa amepanga siku ya jana. Nao mara baada ya kuingia ndani hawakutaka mambo mengi. Walisimama na kisha Tayana akaanza kumuita Kauthari kwa nguvu. Sauti ya Tayana akimuita Kauthari ilipenya katika masikio ya Majid ambaye huyu alitoka chumbani na huku alikuwa na hasira kubwa mno. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amechukizwa na sauti hiyo ambayo ilikuwa imetapakaa na kutengeneza mwangwi karibia nyumba nzima. Alipotoka nje hakuamini kabisa kukutana na familia nzima ya Kauthari. Baba, toa karatasi na peni bila kupoteza muda. Lauthal alikuwa anazungumza pale kwa hasira na huku alikuwa anamtazama Majidi. Na nikawapatia ruhusa ya kuingia ndani mwangu? Majidi alikuwa anauliza pale swali kwa kufoka na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kuelekea sebuleni. We naye, wakisema kwamba wenye nyumba wasimame na wote wasimama. Hebu fanya walichoambiwa bwana, watu tuna shughuli zetu hapa. Tayana alikuwa anazungumza pale kwa dharau kubwa mno. Hakuwa anamuogopa kabisa Majidi. Licha ya kwamba alikuwa amesimuliwa mara kadhaa na Kauthari kwamba Majidi alikuwa anatoa kichapo cha kupindukia, lakini yeye hakuwa anamuogopa kabisa. Uwepo wa watu wengine hapa ndani ndio ulikuwa unampatia jeuri ya kuzungumza kile ambacho yeye alikuwa anataka. Alikuwa anajiamini na kujua kabisa kwamba asingeweza kupigwa hata ingekuwa vipi. Sawa, hakuna shida. Majidi alikuwa anazungumza vile kisha kurejea tena ndani. Yale ambayo yalikuwa yanaendelea hapa sebuleni yalipenya vizuri kabisa katika masikio yake Kauthari, ambaye alikuwa ameukumbatia tu mto wake pale kitandani. Machozi hayakuacha kabisa kumdondoka. Alikuwa anaumia sana kwa sababu hakutaka familia yake ijue kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini sasa kwa bahati mbaya tayari familia yake ilikuwa imefika mahali pale. Alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba aliyefanya hadi familia ile wakajua alikuwa ni Tayana. Hasira zikampanda, akamshika mtoto wake na kisha kutoka na nje. Bila hata salamu, Kauthari alimtazama Tayana kwa hasira kisha kauliza, nani kakupatia ruhusa ya kuja nyumbani kwangu na familia yangu Tayana? Hebu koma kabisa na wewe. Nyoko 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 tu. Jiandae tuondoke hapa. Mama Kauthari alikuwa anazungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anamtazama Kauthari. Niende wapi sasa mama? Mimi niko kwa mume wangu. Kauthari alikuwa anarudisha jibu kwa mama yake mzazi. Upo kwa mume wako ama upo kwa muuaji? Ona ulivyokonda mwanangu. Ona ulivyokuwa na makovu usoni kama uko gerezani. Hakuna mwanamume ambaye anaweza kumwacha mwanamke wake katika hali kama hii. Hakuna. Na kama mimi mwenyewe ndio nimeridhika mama, je? Kuridhika ya nyoko. Nenda kajiandae tuondoke chap chap. Dada yake Rauthali alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Alimsogelea Kauthari na kisha kumchukua mtoto Husu na kimabavu. Mwache mwanangu dada. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Nenda huko kajiandae bwana chap chap, hatuna muda wa kupoteza hapa. Lauthali alikuwa anazungumza vile kumzodoa mdogo wake bila hata kujali. Tafurani iliibuka hapa nyumbani. Mgogoro mdogo wa familia ulifanya kuwe na kelele za hapa na pale. Zilikuwa ni kelele ambazo Jumanne aliona kwamba anapaswa kumvuta pembeni mama Majid ili kusudi apate kuzungumza naye.
Mama, katika hii nyumba kuna amani kweli? Jumanne ambaye ni mume wa Rauthali alikuwa anauliza bali swali. Kusema ukweli kabisa baba, amani hakuna kabisa hapa. Kinachoendelea humu ndani ni kwamba mmoja amependa na mwingine kachinda. Kwa hivyo mateso kila siku tu. Kwani mmekuja kwa ajili ya kumchukua ama? Ndiyo mama. Wao kama familia wameona kwamba ni bora waje kumchukua. Na kama Kauthari akiondoka basi na mimi narejea zangu kijijini. Nisiwe mwongo kabisa baba. Mwanangu Majidi ni muuaji sana. Siwezi kabisa kumtetea kwa ujinga ambao wanaofanya, licha kwamba ni mtoto wangu. Kwa sasa mtajua nyinyi tu mnataka kuamua kitu gani, lakini chochote kile kwangu ni sawa tu. Mama Majidi alikuwa anazungumza vile. Maongezi yao yalikatishwa na sauti ya Majidi ambaye huyu alifika mahali pale na huku alikuwa na karatasi na peni mkononi. Kwa sasa nyinyi mnasemaje? Majidi alikuwa anauliza pale swali. Hakuna chochote cha kuzungumza hapa. Si umeshika karatasi pamoja na peni? Hebu andika hivi. Lauthali alikuwa anazungumza vile. Dada, kwani wewe ndio umeolewa au? Ndoa ya kwako hii nakuuliza dada? Kauthari alikuwa anauliza vile swali kwa hasira. Sina kabisa huo muda wa kujua kama hii ndoa ya kwangu ama sio ya kwangu, sawa? Lauthali alikuwa anajibu vile na kisha alimgeukia Majid na kuzungumza. Sasa hebu andika hiki ambacho nitakwambia hapa na kisha ukae ukitafuta mwanamke mwingine ambaye utamtesa na sio Kauthari. Mume wangu, usiandike wanachokuambia na kuomba usiandike tafadhali. Kauthari alikuwa anasisitiza vile na huku alikuwa anapiga na magoti na kisha alianza kumfuata Majidi. Maskini Kauthari hakujua kabisa alikuwa anampandisha hasira Majidi. Alipigwa teke moja la tumboni na Majidi ambaye huyu hakujali kabisa. Kauthari hapa alikuwa pamoja na ndugu zake. Kauthari akarejea nyuma, machozi alikuwa anamtoka. Alikuwa ni chizi Kauthari. Alikuwa ni mtumwa wa mapenzi ambaye huyu aliyemroga alikuwa ameshakufa. Nipige tu mpaka uniue Majidi, lakini nakwambia ukweli kabisa kwamba upendo wangu kwako hautaweza kabisa kufa. Hautakufa na hapa kwako siondoki, siendi popote pale. Kauthari alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anasimama na kumsogelea Majidi. Akalazimisha kumpiga busu kwa nguvu lakini alishindwa. Nakupenda sana Majidi na niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Kauthari alikuwa anazungumza vile. Mara baada ya kujitoa kwa Majidi akamgeukia mama yake na kuzungumza. Mama, najua vizuri kabisa kwamba ulitegemea kwamba mimi labda ningetoka hapa, si ndio? Lakini kwa taarifa yako ni kwamba mimi siwezi kabisa kutoka. Shemeji, kuna muda huwa natamani sana umchukue mume wangu na umfundishe namna gani ya kunipenda, lakini sasa nashindwa kufanya kama hivyo. Majidi nitamfundisha mimi mwenyewe namna gani ya kunipenda kwa dhati, na siko tayari kabisa kuondoka hapa nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Kauthari na kisha akamtazama dada yake Lauthali. Lauthali alikuwa na hasira mno. Mwili wake ulikuwa unatetemeka kwa hasira. Kile ambacho mdogo wake alikuwa anazungumza kilikuwa kimechafua kabisa moyo wake. Dada, mimi najua vizuri kabisa kwamba una hasira, lakini haya ndiyo mapenzi dadangu. Nimezama kwa Majidi na mkisema kwamba nitoke hapa niende sijui wapi, mtakuwa mnanitesa tu zaidi ya hapa. Hata kama Majidi ni katili kiasi gani, lakini mimi siwezi kabisa kuacha kumpenda, hata kama hana moyo wa upendo kwangu, lakini nikimpenda mimi natosha tu. Nikiwa na tabasamu lake kwangu nafarijika na kuwa na amani kabisa, haijalishi au ananipatia haki yangu ya ndoa ama hata anipatie haki yangu, lakini kikubwa tu ni kwamba namuona akiwa mbele yangu. Alafu pia Kauthari alikuwa anazungumza vile. Alisimamisha mazungumzo yake na kumtazama Tayana ambaye macho yake yalikuwa mekundu. Tayana alikuwa analia machozi tu kila sekunde. Tayana, najua vizuri kabisa kwamba unanipenda sana tu, na unanipenda mimi kama rafiki yako mpaka umepitiliza. Simu zako wanazopiga siku zote wanaziona, lakini sipokei makusudi kabisa kwa sababu sitaki kupokea. Sihitaji kabisa kupokea ushauri wako katika mahusiano yangu na Majidi. Najua vizuri kabisa kwamba wewe ndio umewafikisha wa ndugu zangu hapa, lakini najua kwamba kwa Majidi siwezi kabisa kung'oka hata mara moja.
Hapa nimeoza, nimekufa. Na tena ngoja nichane kabisa na hiyo mnayoiita taraka sijui. Alikuwa anazungumza vile Kauthar na kisha akampokonya Majidi karatasi na kuichana. Mnaweza kwenda sasa. Alikuwa anazungumza vile Kauthar. Hakuna hata mmoja ambaye aliamini kile ambacho Kauthar alikuwa anazungumza. Kila mtu alishikwa na butwa. Hata Majidi mwenyewe aliona jinsi gani vile ambavyo alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwake, lakini sasa ndiyo hivyo, upendo kwake ndio ulikuwa umekufa. Alikuwa anatambua vizuri kabisa kwamba ni kweli Kauthar alikuwa ameoza kwake. Alikuwa anampenda hasikii wala haoni. Shemeji yangu Kauthar, mimi najua vizuri kabisa kwamba unaniheshimu, lakini siwezi kuingilia upendo wako kwa hali ama kwa namna yote ile. Wewe ni mwanamke mrembo sana, ingawaje umepata mwanaume ambaye hakupendi kabisa. Sisi tunahisi kwamba hana umuhimu kabisa kwako kwa sababu anakutesa na kukunyanyasa kila siku. Lakini huu ndio upande ambao wewe umeuchagua. Lakini kwa sasa naomba kwanza nizungumze na mwanaume mwenzangu kama hamtojali. Alikuwa anazungumza vile Jumanne, na huku alikuwa anawataka watu ambao walikuwa mahali pale kumpatia ruhusa ya kuzungumza na Majidi. Majidi alimtazama Jumanne kwa jicho la hasira sana. Alimeza funda kubwa la mate na kisha akazungumza. Unataka tuzungumze kuhusiana na kitu gani? Nahitaji ruhusa yako tu kaka. Okay, sawa. Zungumza na kusikiliza. Majidi alikuwa anazungumza vile. Jumanne alimvuta pembeni Majidi. Ilikuwa ni kama mita 10 hivi pembeni na pale ambapo walikuwa wamekaa mwanzo, ambako hata walichokuwa wanazungumza kilikuwa hakisikiki. Na kisha Jumanne aliingia naye katika mazungumzo. Mzee, hivyo najua kwamba siku zote upendo na chuki vinatengenezwa. Hicho ndicho ambacho umenitia hapa ama? Hapana. Lakini tu nilikuwa naomba nikuulize swali. Swali gani? Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini mwanamke anaweza kuishi na mwanaume ambaye ni jambazi, ambaye anatafutwa kila kona katika nchi? Ama anaweza kuishi na mwanaume mbabe ambaye anaogopwa na kila mtu katika eneo fulani? Umeshawahi kujiuliza na ukapata jibu hata siku moja juu ya jambo hilo? Jumanne alikuwa anauliza pale swali. Kimya kilipita. Majidi alionekana kuwaza na kuwazua. Alikumbuka misheni nyingi ambazo amewahi kuzifanya kazini kwake. Ni kweli kabisa kila jambazi ambaye walifanikisha kumweka katika mikono yao kama jeshi la polisi, basi kulikuwa na mwanamke nyuma yake, licha ya kwamba jambazi huyo alikuwa anaogopwa na watu mbalimbali. Sijajua ni kwa sababu gani, na sikuhitaji kufanya uchunguzi zaidi kuhusu jambo hilo. Alikuwa anajibu vile Majidi. Okay, sawa, hakuna shida. Na je, ungetamani kujua ni kwa sababu gani? Kama unaeleza waeleza, sio tunapoteza poteza muda hapa kuulizana maswali. Majidi, hebu jifunze kwanza kutopaza sauti sehemu ambayo mpo wanaume mnazungumza. Tupo katika mambo ambayo tunazungumza wanaume tu, mimi na wewe. Wote ni wanaume hapa. Hakuna mwanamke kati yetu. Na ndio maana nikahitaji kukuita huku ili kusudi tuzungumze kiume. Jumanne alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Majidi. Poa, nakusikiliza, zungumza. Alikuwa anazungumza vile Majidi, na hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa kwake Jumanne kuzungumza kile ambacho alikuwa amekipanga. Alianza kumweleza Majidi kwa kusema, kwanza kabisa naomba nikwambie kitu Majidi. Ni kwamba usimpatie nafasi mwanamke yeyote aendeshe maisha yako. Kwa maana kwamba maamuzi yote yanayohusu maisha yako unatakiwa kufanya wewe mwenyewe. Usipokee ushauri wowote kutoka kwa mwanamke. Na ukifanya hivyo lazima ujiandae kujutia matokeo ya huo ushauri wake ambao umeupokea kutokea kwake na kuufanyia kazi, ukiamini kwamba labda utakwenda kubadilisha maisha yako. Mwanamke ambaye ni mchepuko usijaribu kabisa kumpenda zaidi kuliko mke wako wa ndoa, kwa sababu huyo ataongoza akili yako. Atakushauri kila kitu ambacho anataka, na mwisho wa siku wewe utasahau kabisa kama una mke pamoja na familia zinakutegemea.
Usimhudumie kabisa kama hujamuoa, kwa sababu baadaye utakuja kujutia kile ambacho ulikipanda kwake, kuanzia upendo, pesa, pamoja na vitu vyote vya thamani. Kwa sababu ukisema kwamba umpige, hautakuwa na nguvu ya kufanya hivyo, kwa sababu sio mke wako. Ukisema kwamba ukamdai mahakamani, hakuna sehemu ambayo utapewa haki. Sijui kama unanielewa kile ambacho nazungumza Majidi. Yaani kiufupi ni kwamba kwa mwanamke mchepuko usiwekeze kabisa kwenye mapenzi. Na kama ukiwekeza basi iwe ni sehemu ya kuenjoy tu basi, na sio kingine chochote kile. Sijui unaelewa kile ambacho namaanisha hapa? Jumanne alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anamtazama Majidi usoni. Kifua chake bwana Majidi kilipokea maneno hayo, kilisafishwa mpaka alikohoa kidogo na kisha akazungumza. Sijajua unamaanisha kitu gani mpaka umezungumza kama hivyo. Maana ni kwamba ni kama vile unavyokwenda baa kunywa bia na unarejea nyumbani, basi na mapenzi ya mchepuko yawe kama hivyo hivyo tu. Yachukulie kama ukihitaji kufanya mapenzi unaipata, lakini mara baada ya hapo unaendelea tu na mipango yako mingine ya kusaka pesa na kulinda heshima katika familia yako, na sio unaweka makazi kabisa kwa mchepuko. Hapana. Alikuwa anazungumza pale Jumanne, alikaa kimya kidogo na kisha kuendelea. Siku zote mwanamke hajaumbwa kuwa kiongozi, hajaumbwa kuwa mtu anayefanya maamuzi. Na ndio maana unaona Kauthari anateseka hapa kwa ajili yako wewe. Na sio kwamba anashindwa kuamua, lakini moyo wake umependa na hakuna mtu ambaye anaweza kumsikiliza hata sisi tufanye kitu gani. Kwa sasa mtu pekee ambaye anaweza kumtoa Kauthari katika hili ni wewe mwenyewe. Labda nikudokeze kitu kingine hasa katika upande wa mafanikio ama umiliki wa vitu vyako hivi bwana Majidi. Mwanamke siku zote hawezi kumiliki mafanikio kaka. Akipata mafanikio kidogo tu yanampanda kichwani. Lakini kwa Kauthari hana huo muda kabisa, kwa sababu amekuheshimu. Je, huyo mwanamke wako mpya unaweza kuendana naye? Una uhakika kwamba atakuwa bora huko mbeleni kama Kauthari alivyo bora? Labda kwa sasa unamwona ni pisi kali, mwanamke mzuri, anang'ara na anapendeza, na kichwani yuko simati. Lakini je, umeshawaza miaka 10 mbeleni pindi akiwa na mali itakuwaje? Jumanne alikuwa anamuuliza pale maswali Majidi. Pua yake bwana Majidi ilivuta pumzi kwa nguvu, hali ambayo ilifanya kifua chake kwenda juu na kushuka chini. Alikumbuka vizuri kabisa kuhusiana na dili ambazo alikuwa ameanza kupanga kwa Sandra. Ikabidi sasa aulize swali. Kwa sasa unataka kusemaje? Alikuwa anauliza pale swali Majidi, na Jumanne akaendelea kuzungumza. Je, juhudi za kumbadilisha Majidi zitafanikiwa hapa, ama itakuwa ni kama kutwanga maji kwenye kinu? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Simulizi yetu inaitwa Sina Hatia.